Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu. Lakini cha kwanza, pale ambapo unakuwa umesubscribe, hakikisha unabonyeza ile alama ya kengele ili uweze tu kuwa notified pindi tunapokuwa tumeleta habari zetu. Sasa kupitia kombe la Azam Sports Federation Cup, leo mechi nyingine kubwa kabisa inaendelea dhidi ya Simba Sports Club pamoja na Arusha FC. Mechi hii ikichezwa ndani ya uwanja wa Uhuru baada ya kushuhudia jana watani wao wa jadi walivyoweza kuibanjua timu ya Iringa United kwa magoli mengi ambayo watu wengi sana hawakuweza kutarajia kile kipigo ambacho kiliweza kutokea kwa hao watani wa jadi vile ambavyo iliamua kufanya, si ndio? Sasa leo mechi nyingine ambayo inaendelea ni mechi ya Simba Sports Club pamoja na Arusha FC. Timu hii hapa hivi nimekuletea kile kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaanza leo, na golini leo anasimama Beno Kakolanya baada ya Aishi Manula kupata hitilafu kidogo katika uso wake. Leo anaanza Beno Kakolanya, lakini namba 2 captain ambaye amepewa unahodha ni Shomari Kapombe katika mechi ya leo. Namba 3 ni Haruna Shamte, namba 4 ni Tyrone Santos Mbrazili huyu, lakini namba 5 sasa hapo ni Pascal Wawa, namba 6 ni Gerson Fraga Mbrazili mwingine, Deo Kanda kutoka Congo yupo pia, Clatous Chama mwamba wa Lusaka huyu Zambia, Meddie Kagere Mrwanda, na hakikisha leo ubao wa magoli unasomeka kwa uzuri kabisa. Lakini Ibrahim Ajib pamoja na Francis Kahata kutoka Kenya anahakikisha pia safu inakuwa iko vizuri kabisa. Lakini substitution leo yupo nani? Yupo Salimu ambaye ni kipa huyu under 20 pia. Mlipili yupo ndani, yupo Juma, yupo Nyoni, yupo Ndemla, yupo Shiboub mzee wa kuchezea mpira huyu hawachi ovyo ovyo. Lakini Wilker da Silva pia leo anaanzia benchi, Mbrazil mwingine forward kabisa mkali. Hicho ndicho kikosi cha leo ambacho kinacheza na Arusha FC katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Nini maoni yako? Tunafahamu kama timu ya Arusha FC sio timu kubwa, haina historia ya kusema kwamba kuna uwezekano wa kwamba itafanya maajabu sana, lakini tunafahamu kuwa Simba ni timu ambayo imekuwa ikitolewa sana katika hatua za awali. Napokuja swala la Azam Sports Federation Cup, tunawakumbuka Green Warriors, tunawakumbuka vizuri kabisa Mashujaa FC ambao waliweza kuiaibisha Simba Sports Club. Lakini huu mchezo pia ni mchezo wa kwanza kabisa kwa makocha wapya baada ya Aussems kuwa ameondoka. Kocha mpya ambaye ni Seven Van de Broek na kocha msaidizi Suleiman Matola, leo ndo mechi yao ya kwanza katika mchezo huu ambao unaanza wa FA. Nini maoni yako? Unadhani Simba itaweza kufanya kile ambacho Yanga iliweza kukifanya siku ya jana? Ama unahisi kitu gani ambacho kitakuja kutokea? Itaendeleza kile ambacho kiliendelezwa na wengine cha kutolewa katika hatua za mwanzo kabisa, ama unadhani leo Simba itapiga tena na yenyewe 4 au tutarajie 5 ama itakuwaje? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia video zetu.
Lakini nikukumbushe kwamba magoli yote dakika yoyote pale ambapo yatakuwa ameingia nani kafunga, tutahakikisha tunakuletea hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Karibu na asante.